Fanaa. Bado tuko katika wakati mgumu sana katika hospitali hapa. Dokta ambaye wanamuita Vivani ana wakati mgumu sana. Kitendo cha kukabidhiwa jukumu la kuweza kutetea ulimwengu au kuitetea dunia inakupa wakati mgumu sana. Dokta anakumbuka haya yote yaliweza kutokea, anapatwa na shida sana, kwa sababu kila akimkumbuka Avni anamkumbuka na binti ambaye wanamuita Dara. Anakumbuka mapenzi yake yeye pamoja na Dara ambao tayari miaka kadhaa imeshapita. Dara hayuko duniani tena, lakini Dr. Vivan bado anamkumbuka. Anajiuliza maswali, inawezekanaje? Inawezekanaje? Ili jambo likajirudia tena. Dara kweli alijiua, alijikita kisu ambacho kilikuwa juu ya kitabu cha kichawi ambacho aliondoka nacho kutoka kwa yule mama ambaye wanamuita Pretty Madam. Vivani kachanganyikiwa. Inawezekanaje? Anahisi kuchanganyikiwa ese. Wakati aliokuwa nao ni mgumu sana. Yeye ni vampire alafu mwenye uwezo wa hatari. Lakini ni vampire ambaye ana uwezo wa kujicontrol na akatulia. Hasa tunarudi kwa binti.
Oh God,
Binti baada ya kurudi nyumbani, sasa na yeye binti maskini Mungu kichwa chake kimechoka kinyama. Anasema, "Ee Mungu, inawezekanaje mwana leo nakuwa namuwaza tu Dr. Vivan? Kuna nini?
you know ना God,
Kwa nini lakini eti Mungu?
कभी ऐसा नहीं किया।
Hebu naomba basi angalau Mungu unipe tu njia nijue. Nipe maono yoyote nijue nini kinachoendelea kati yangu mimi na Dr. Vivan. Lakini kwa nini? Binti usingizi hamna ese. Anamwaza Dr. Vivani tu muda wote.
I need your help
Nahitaji msaada wako eti.
ना,
Nahitaji msaada wako e Mungu wangu.
Please उसका मूड थोड़ा सा ठीक।
Sema tafadhali Mungu nirudishe katika mudi yangu ya kawaida tafadhali. Sasa
ये सच है।
mzee mzima huku anasema kwamba hii sio kweli. Binti wakati amelala, wakati binti amelala usiku ule, Vivan alikuja mpaka chumbani kwa binti. Huyu ni vampire, ana uwezo wa kufika mahali dakika ile ile. Mtaalamu anasema lazima achunguze, ajue kwamba huyu binti anaitwa nani na aifahamu historia ya maisha yake kwa kifupi. Akabidi aingie chumbani kwa binti na kuanza kuchunguza, kutaka kujua nini ambacho kinachoendelea juu ya huyu binti. Unaona? Anakuta binti kazaliwa tarehe 7 ya mwezi wa 12.
नहीं,
Anasema hapana, hii sio kweli.
ये तो कोई और है, कोई Avni.
Huyu ndo Avni na hii ndo picha ambayo akiwa na familia yake tarehe 7 ya mwezi,
मुस्कुराहट से ही ये कैसे मुमकिन हो सकता है? ये मेरी
kazaliwa mwaka 1992 binti huyo. Naona eh?
क्या सच में ये
Sasa akajiuliza maswali, atakayeweza kumpa historia ya maisha yake ni nani? Kakumbuka, kuna picha iko hapa, yuko na Pratiki.
शक्ल
Akaona Pratiki ndio mtu wa pekee anaweza kumuuliza maswali na akampa majibu kamili kwamba huyu binti ni nani.
क्यों इसकी खुशबू मुझे इतनी है?
Anasema inawezekanaje harufu yake inakuwa ndio ya yule yule binti ambaye wanamuita Dara. Yaani kushbu, maana neno kushbu maana yake ni harufu.
क्या है कि इस हॉस्पिटल में इसने मुझे इतना
Anasema kwanza inawezekanaje akaja hospitalini? Na inawezekanaje akawa ni rafiki yangu wa karibu kiasi hicho? Ni kitu ambacho hakitowezekana. Vivani ni mtu wa kuja na kupotea pale pale. Ni vampire, ana uwezo wa kufanya anachokitaka. Alikuja hadi kitandani kwa binti pale, akakaa pale pale. Binti kalala kama hivi. Akamchunguza kiundani zaidi, akamwangalia.
बेधरा से मिलाता है।
Anasema mbona kama ni Dara huyu?
उन दोनों में कोई और मेल नहीं है।
Mimi pamoja na Dara tulishatengana muda.
ना
Dara aliondoka na mimi nikabaki. Na nilishajua kwamba mimi na Dara hatuwezi kuonana kamwe katika maisha. Sasa inawezekanaje leo nikawa pamoja na Dara hapa? Hapana, hii sio kweli. Harufu ambayo ananukia huyu binti ni harufu ya Dara. Anakuambia kushubuka Dara, yaani ni harufu ya Darai. Akajaribu kuyafumbua yale macho ya binti na kuyatazama kiundani zaidi kutaka kujua nini kinachoendelea, lakini baadaye anakuta ni hamna kitu yote. Sasa mtaalamu akarudi zake hospitali, akaendelea na mishemishe zake zile zile za uchunguzi.
Vivani anajaribu kutafuta kuchanganya kemikali kuhakikisha kwamba anapata antidote ya kuhakikisha kwamba anatokomeza virusi ya mazombi.
सा हूं मैं। कब इन सब से छुटकारा मिलेगा मुझे बस।
Hospitali hii ilikumbwa na mazombi hapo nyuma. Sasa toka alipokuja Dr. Vivani, kila siku kazi yake waga anachanganya kemikali za hapa na pale kuhakikisha kwamba anatafuta kitu ambacho kinachoitwa antidote.
जब मैं
Naona? I say. Kuna muda mwingine anafeli kama hivyo. Anachanganyikiwa say. Anachanganyikiwa kijana. Afanye nini sasa? Anateseka usiku kucha mpaka kuna kucha asubuhi. Leo kila mmoja yuko busy.
Guys, wake up.
Vijana, hebu amkeni.
तुम लोगों ने
Amkeni kwanza mnisikilize nitakachowaambia.
रगों में खून नहीं ग्लूकोज दौड़ता है। और आप कुछ लेते क्यों नहीं हो तुम सब?
Binti anasema ya kwamba mimi kwa kifupi napenda sana kusomea masuala ya uchanganyaji wa damu na vitu vingine.
Heights हो यार,
Halafu leo mkoje? Mbona kila mmoja leo yuko hovyo ki? Nini shida?
कि बातों को इतनी serious
Tatizo nini? Mbona sinashindwa kuelewa?
सबने मान लिया।
Machali wangu wamechoka kwa sababu wakienda hospitali Dr. Vivani badala wafundishe kitu, yeye anawapaga mitesti tu ya hapa na pale. Siku ya kwanza walipewa kazi ya kwenda kusafisha chooni.
और मान
Siku ya pili wamepewa kazi ya kwenda kuchunguza kuhakikisha kwamba wanatengeneza antidote kwa ajili ya marehemu.
The worst part is हम लोग सिर्फ
Kwenda kutengeneza kemikali kwa ajili ya kulinda ngozi ya mtu aliyekufa.
Planet Earth.
Sasa hawajui kinachofuata kwa sasa. Wakifika hospitali watakwenda kupatiwa kazi gani nyingine. Yaani wamechoka mwili na roho.
अरे तुम लोग कहाँ जा रहे हो?
Sasa nyie mnaenda wapi?
मैं आ रही हूँ
Kaeni mtulie, mimi nakuja sasa hivi. Tulieni hapo hapo.
बस।
Dakika mbili nakuja. Narudi huko sasa.
Vivaan, बार बार मजबूर कर देते हो कॉल करने के लिए।
Vivan. Mara ngapi najaribu kukupigia simu wewe?
मैं नए बैच को मेंटोर करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी दी थी।
Jukumu lako liko pale pale.
I don't deserve to be met.
Akamwambia kwa sasa niache kwanza.
Vivaan, please don't argue.
Vivan, tafadhali naomba unisikilize.
अलावा और कोई mentor,
Ninaelewa na kwamba nini ambacho kinakwenda kufuata muda sio mrefu katika hospitali.
and that's final.
Sasa
Students का ऐसा हल करना पड़ेगा।
asa mtu mzima anasema wanafunzi wapya kweli wamekuja shuleni.
Mentoring की जो स्टोरी है अपने आप खत्म हो जाएगी।
Lakini sasa jukumu langu ambalo nilokuwa nalo mimi hapa ni kuhakikisha kwamba kutetea watu waishi kwa amani.
वो ना मुझे एक मिनट के लिए gas.
Binti baada ya kuacha wenzake
में बाहर के लोग अलाउ नहीं है।
अरे मैं Student हूँ फर्स्ट ईयर की।
alikuja hapa.
Ma'am that's
Baada ya kufika hapa sasa amekuja anahitaji kuweza kutengeneza kitu. Anaulizwa kwani wewe ni nani? Anasema mimi ni mwanafunzi mwaka wa kwanza hapa hospitali.
क्या पागल हो जाओ, एक बार P के
I know ma'am.
Najua ndio kaambia tulia sasa, acha masuala yako ya ajabu. Okay. Acha niingie mwenyewe nipike maana naona nashindwa kukuelewa wewe. Binti kabidi aingie pale. Akahitaji kutengeneza chai yake mwenyewe binafsi kwa sababu huyu mhudumu huyu ni huyu hapa mhudumu hapa sasa haeleweki. Binti akachanganya vitu vyake anavyovijua yeye. Akachukua maua, vitu gani vitu gani anavyojua yeye. Akatengeneza kitu safi kabisa hiyo hapo bablai.
Ma'am क्या बनाया है? चाय है?
Ambia madam, umetengeneza nini, chai au?
इसको पीते ही ना मुर्दा भी उछल पड़ता है।
Akaambia hii ni special kwa ajili ya mtu ambaye amechoka. Ukinywa tu unachangamka pale pale.
सबसे पहली चाय तुम्हारे लिए,
Haya, hii ni special chai kwa ajili yako we.
इसे तुम्हें हमारे साथ वहां पे आके पीना पड़ेगा।
Mpaka pindi utakapokubali kunyanyuka uje ukae na sisi pale. Kwa nini? Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba chai yako inaweza kanilagai mimi nisije nije nijekee ukampa? Hapana.
ये प्लीज आ जाओ,
Sikupi rushwa wala sitaki nikulagai. Please njoo kaa pamoja na sisi na mazungumzo na wewe.
Please.
Okay, nakuja. Haya.
Presenting guys, इसे ट्राई करके देखो। Expensive capital.
Hebu jaribisheni hichi ambacho nimekiandaa kwa ajili yenu.
क्या ये?
Hii nini?
नानी दादी का कोई काढ़ा।
Anasema nimesikiaga wazee wakiwa wanasema hii ni kara.
काढ़ा?
Kara?
कड़वा भी होगा।
Ambazo wanatunyeshaje sisi kara?
मतलब कड़वा और अगर My God, it's so organic.
Anasema hii ndio karva. Unajua hii utakapokunywa tu hii hapa mwili wako utakaa safi. Ndio hii tabia yako unazungumzaga wewe Rosie. Ndio hii unakunywa inatakiwa unajiweka sawa. Umesikia?
मर्ज की दवा।
Haya, pigeni hiyo kwanza.
Nice ना? Wow, amazing.
Nzuri eh? Wow, amazing. Ambo haya.
It's really good अपनी।
Thank you.
Nashukuru sana kwa ile Avni. Mba vizuri. Avni.
This is a revelation from God.
Haya.
पानी नहीं अमृत
Anasema sasa haya ni mapinduzi mapya kabisa, sio siri. Umetengeneza kitu kizuri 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 kupita kiasi.
की तारीफ की।
Safi kabisa.
Shut up Ranveer.
Unafikiria nini Ranbir?
अब रणवीर किससे बात कर रहा है?
Wewe Ranbir? Unaongea nini hiyo?
यार थोड़ी तमीज से तो बात कर इससे।
Najua unazungumza kitu ambacho hujakifahamu bado.
कुछ कहना है?
Kuna jambo unataka kusema?
Please लड़ना चाहिए हमें अपनी
Hebu sikilizeni, sikilizeni kwanza. Hakuna haja ya kuendelea kupigana na kulumbana hapa kwa kitu ambacho hakina maana.
Party नहीं है, ये मेडिकल कॉलेज है।
Kumbukeni jamani, hapa hatuko party. Hapa ni hospitali ya chuo.
ऐसा तो difficult.
Tumeshaelewana?
और तुम सब ने अभी से ही हार मान ली।
Mimi nitafurahi sana kama
किसी से नहीं हारती। Failure is a stepping stone to success.
akamwambia mimi sio mtu wa hivyo.
होंगे कामयाब।
Ambaye ina shida. Na kuaminia Rozi wangu wewe ni bouncer bana.
Guys, जिन लाखों लोगों में
Haina shida. Haya basi, cha kufanya ni kitu kimoja, watu wote tuweze kufocus katika jambo ambalo limetuleta hapa.
लेकिन डॉक्टर Vivaan को तो हमें बस
Hambo, lakini Dr. Vivaan kwa kweli sielewi hata anakwenda kutupatia mtihani gani mwingine.
वही तो दिखाई देगा ना।
Ambaye lakini mbona wewe binti hatujakuona, ulikutana na Dr. Vivaan?
यहाँ बुलाकर।
I should just leave, you know.
Okay, samani. Hebu naomba niwaache kidogo.
You're not going anywhere.
Sasa unaelekea wapi? Kama msubirie mkaa chini kwanza.
Come on guys, this is so childish. I mean, हम लोग ऑलरेडी इतनी बड़ी मुश्किल में हैं and तुम लोग आपस में बहस कर रहे हो।
Haya, binti anasema kama tutakwenda kupata tatizo lingine kama hili hapa, kwani tusifanye kitu kimoja cha maana?
Friends तो हैं।
Yes, marafiki zangu.
एक बात तो मानी होगी, हमने सार्थक को बहुत परेशान किया।
Mimi naona kwamba Sarthak yuko katika hali ya huzuni sana.
हमारी जर्नी ऐसी नहीं होगी।
Hivi kwani tusikae naye pamoja tukazungumza vizuri hapa akajiunga nasi kwa pamoja? Kwani tunapenda kuishi na Sarthak tofauti?
I think तुझे herbal tea doctor Vivaan को पिलानी चाहिए ताकि हम
Sasa mzee mkubwa anasema kwamba mimi natumaini ya kwamba kwa sasa Dr. Vivaan tunakwenda naye katika mazungumzo, kwa tunakwenda naye kufanya mazungumzo ya kitu kizuri. Sijajua lakini.
और वो चाय भी पिएगा और हम सबके टैलेंट को भी समझेगा।
लेकिन उनकी सोच को बदलना इतना आसान नहीं होगा।
यार सार्थक तू कभी तो पॉजिटिव बोला कर यार।
Sasa wewe Sarthak, mbona uongeaje tukiwa tunazungumza sisi?
Sarthak is right.
Akaba Sarthak uko sahihi.
Doctor Vivaan को बहुत परेशान किया है।
Mimi nataka tumfanye Dr. Vivaan kuwa katika hali ya huzuni sana.
मैं उनसे जाके माफी मांगू और इनफैक्ट हम
Mimi nadhani ningetangulia kwanza mimi nikamwombe msamaha kwa sababu mimi ndio nilomkosea kwanza kabla ya yote.
Of course वो है और कोई भी टीचर अपने स्टूडेंट्स के फ्यूचर के साथ ऐसा नहीं करेगा।
Ndio. Yaani kila mwanafunzi aliyoko hapa ana future zake za baadaye.
कि हम ट्रस्टवर्दी हैं, तभी हमें एक फेयर चांस मिलेगा।
And that we can be good doctors too.
Binti anasema mimi ninachokifikiria ninahitaji kuwa dokta mzuri sana katika hii dunia. Na ndio maana niko tayari kufanya chochote kile, hata kama ni mtihani mzito, lakini kwa tauri ni ufaulu.
का नहीं, अब हम सबका सपना है।
Anasema lakini hizo ni ndoto zako, lakini hazikuwa ndoto zangu.
Do it.
Yes, let's.
Lakini ndoto ni za kwako, fanya hivyo kama jinsi ndoto zinavyokutuma.
मुझे हम सबकी तरफ से उनसे माफी मांगनी चाहिए।
I say.
Oh God, please बचा लेना।
Dr. Vivaan yuko zake ofisini kwake.
ये doctor ना जितनी हिम्मत की जरूरत
Mlango unagongwa. Dr. Nesu hata ana shida gani? Sasa si afungue mlango?
करने के लिए ना।
Moyo wa dokta unagonga. Binti naye anagonga mlango. Sema nimechoka mimi.
I'm so sorry sir, मैं आपसे बिना पूछे
Ambia mkuu, samahani, nimeingia bila kukuuliza.
आपकी परमिशन का wait
Nina taarifa nataka nikupatie mkuu, angalau naona nipatie kitu.
Specially मेरे लिए
Kiukweli mimi sikustahili kuja kusema hili jambo mbele yako, lakini nimesema tu kwa sababu ninahitaji kusema jambo.
कभी कोई गलती नहीं की।
Lakini mkuu, najua sijafanya makosa kuingia ofisini kwako, ndio maana nimekuja mpaka hapa ili niweze kukueleza kila kitu kinachoendelea, si ndio mkuu?
कभी क्या लाइफ में आप हमेशा से आपकी लाइफ इतनी बेरंग रही है? क्या आप लाइफ में हमेशा से
Sasa lakini maisha yako yakoje wewe? Mbona kila dakika ninapokutazama ni mtu mwenye hasira tu?
था ही?
Yaani una hasira tu siku zote, ni mtu mwenye hasira. Sasa shida ni nini?
क्या आप हमेशा से इतने अकेले थे? अगर आपका जवाब ना है तो मैं ये मान नहीं सकती, क्योंकि ऐसा तो कभी हो ही नहीं सकता ना। हम इंसान हैं और गलती हमसे ही होती है। I think
Dr. Vivani anamwangalia binti tu maskini ya Mungu.
इसीलिए मैं अपने सारे ग्रुप, I mean मैं अपने सारे बैच की तरफ
Binti anasema mimi pamoja na lile grupu zima kule tumekaa tukajadili, tukaona kwamba tuje tukufuate hapa tukuombe msamaha kwa yale ambayo yameweza kutokea ili angalau tuwe pamoja na wewe.
जैसे Swear आज के बाद एक
Sema na hapa kweli Dr. Vivani, kwa mara nyingine sitarudia kama kosa nimelifanya. Please naomba unisikilize. Please.
तुम खुद इस कमरे से बाहर जाओगी।
Unaweza ukatoka nje ya hiki chumba moja kwa moja mpaka nje.
वैसे गाइस, अवनी की green tea में वाकई कोई खास बात।
Haya, huku sasa baada ya kwanza kutoka kule wakawa wanapiga story, sema jamani, Avni chai ambayo alitengeneza green tea alotengeneza, yani imenivutia sana.
वैसे सहर, आपने कभी डॉक्टर विवान के सामने स्माइल करने की गुस्ताखी की?
Lakini Zaheri
Are you crazy?
anaambia, lakini sijawahi kukuona ukiwa Dr. Vivani ni kuona unatabasamu unacheka, mbona umechanganyikiwa nini?
सामने चली जा।
Unawezaje kutabasamu mbele ya mtu ambaye hataki kucheka?
Next time ना डॉक्टर विवान के
Anasema lakini muda mwingine sitaweza kukubali kuona Dr. Vivani anafanya kitu kama hicho, sawa?
वो हम सबको
Really?
Kweli?
Really
Kweli.
Guys, you know, हमें डॉक्टर विवान से की बात करनी चाहिए और माफी मांगनी चाहिए। ओके?
it's a good point.
या come on.
Basi bwana mdogo alisema kwamba mnaonaje tukifuata Dr. Vivani tukaenda kumwomba msamaha, lakini jamaa mmoja akasema lakini ni pointi. Huku sasa
बहुत से स्टूडेंट्स देखे, mischievous, average, good, bad, लेकिन
mzee mzima anaambia kwamba uko vizuri unachokisema. Kwanza una mvuto, wewe ni mrembo, mzuri, lakini ndio hivyo tena.
को लायक हो। Kind of students
Ila nataka tuniambie kitu kimoja kwamba wewe ni mwanafunzi, huna haki ya kuniambia kitu chochote.
my OT.
Umesikia?
Who the hell are you?
Lakini huo utaira wewe umeupata wapi?
उन लोगों ने मेरा दिया हुआ कोई भी टास्क पूरा नहीं।
Mimi nataka kusema kitu kimoja kwamba usitarajie kwamba kwa maneno yako naweza kuniambia labda basi mimi nikapata nafasi ya kukusikiliza. Hicho kitu sahau.
नहीं क्या? I think वो सारी
Sasa lakini sidhani kama kulikuwa kuna sababu yoyote kwa maneno yako, kwa sababu wanafunzi wote nyamaza. Avni.
एक चांस दे दे।
Anasema nafasi tupatie eti.
Apologise करना चाहिए।
Inaonekana naomba msamaha.
अंदर से जो आवाज तेरी सुनाई नहीं दे रही है क्या?
Sasa mtu yuko kule nje, huko ndani itakuwaje?
Not the right time. यार, लेकिन सब बातें अपनी अकेली क्यों
Anaambiwa sasa tunafanyaje na kati tumemwacha binti kule peke yake?
Possible? Okay,
Tunataka kuingia na kuanza kuomba msamaha wote kwa pamoja.
जाके बात तो करते हैं।
Hey, akituona wote kwa pamoja, unajua siku zote wengi wanakuwa na nguvu.
ये आंखें खोल दी यार।
Hebu fumba macho yako bana. Wakasukuma mlango.
क्या
Tunaweza kuingia ndani?
Come in.
Ingieni. Dr. Vivani aliwaruhusu waingie.
तुम लोग सच में चाहते हो कि मैं तुम्हें मेंटर करूं?
Anaambia mnataka kunifanya mimi kuwa chizi?
एक और assignment.
Ikiwa tayari nimewaagiza mfanye jambo ambalo mimi natakiwa niwaelekeze. Mwisho wa siku nyie mmekwenda mkafanya vitu vingine visivyokuwa na maana eti.
Nurses, तुम सबको individually mark कर, सो खुद ब खुद पता चल जाएगा कि कौन कितने पानी में है, कौन लायक है, कौन नहीं।
Basi mzee mzima anasema kwamba maagizo yangu yatazidi kufuata kila panapokucha.
तुम में से
Nitahakikisha kwamba tunakwenda kupambana na kujifunza katika mafunzo yangu. Sitojali kwamba nani atakayeona mimi ni mzuri au atakayeona mimi ni mbaya. Lakini kazi ya udaktari inahitaji moyo. Na mimi narudi tena nasema kwamba tutafanya kazi wote kwa pamoja na kuhakikisha kwamba tunamaliza hili jukumu kwa usalama.
आसान नहीं है सार्थक।
Sawa Sartak?
White coat एक simple white coat नहीं है।
Anaambia kumbukeni ya kwamba mnakwenda kufanya kazi ya ziada na kila mmoja anatakiwa kushinda na kufanikiwa kuvaa koti jeupe.
तो का मतलब जिंदगियां बचाओगे,
Mmenielewa vizuri? Kwa sasa kazi yenu ni ya ziada, ni hiyo moja tu. Mtahakikisha mnaelekea katika vyumba, yani katika wodi,
कम नहीं हो। ये white coat हासिल करना भी
Za wajawazito.
Passion or the urge.
Hakikisheni mnakwenda katika wodi za wajawazito, yaani kule leba kule, mnakwenda kuwa care na wale wakina mama wanatakiwa kujifungua. Yeyote atakayekwenda vizuri na hicho ninachomwagiza atakuwa na nafasi ya pekee ya kujishindia nafasi ya kuvaa koti jeupe. Bwana, shughuli imeanza tena mzee baba. Nini kitakachofuata katika episodi ya 39? Hii hapa.